Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika mafundisho yangu ya ndoa. Mafundisho ya uongo makanisani ndio wanafanya dada zetu wanateseka, hawaolewi, wanadanga tu mtaani na kuvua sketi ovyo ovyo na kuvua vinguo vifupi ili wapate kuolewa. Okay. Sasa hawa jamaa wangefundishwa ukweli kuhusu mwanaume kuoa mke zaidi ya mmoja sio dhambi, si wangekuwa huru tu kama mwanzo hapo wanavyosema. 1 Timotheo 4:3, wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Zingatia hili, hakuna kanisa linalozuia watu wasioe duniani. Wengi mnaaminishwa hilo andiko ni kwa ajili ya mapadre wa kanisa Katoliki, ila ukweli ni kwamba kuwa padri ni mtu anayejichagulia mwenyewe, hajalazimishwa. Kwa hiyo hilo andiko la 1 Timotheo hapo juu wengi hawalielewi maana yake, hata maaskofu wakuu wanasikitisha. Lakini hilo andiko linaposema wakiwazuia watu wasioe, linamaanisha kuwazuia watu kuoa mke zaidi ya mmoja, huku wakiambiwa ni dhambi, ni uchafu, ni uzinzi. Ndoa zinavunjika kila siku, zimewashinda Wakristo karibu asilimia 97 kote duniani, bora hata Waislamu. Hii yote.